Husainun, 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 Husain, Husain kauliwa huko Karbala, Husain kauliwa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husain kauliwa huko Karbala, Husain kauliwa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husain kauliwa huko Karbala, Husain kauliwa huko Karbala. Husaini ni mjukuu wa Mtume, tena ni imamu wa Waislam. Husaini ni mjukuu wa Mtume, tena ni imamu wa Waislam. Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Husaini kauawa na huyo Yazid, Husaini kauawa na huyo Yazid, muovu asiyekuwa na huruma. Husaini kauawa na huyo Yazid, muovu asiyekuwa na huruma. Husaini kauawa huko Karbala, Husaini kauawa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Husaini kauliwa kikatili, tena bila kosa alilolifanya. Husaini kauliwa kikatili, tena bila kosa alilolifanya. Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Husaini ni mfano wa uadilifu, Husaini ni taa isiyozimika. Husaini ni mfano wa uadilifu, Husaini ni taa isiyozimika. Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husaini kauliwa huko Karbala, Husaini kauliwa huko Karbala. Damu ya Husaini ilimwagika, damu ya Husaini ilimwagika, lengo lake dini kusimamisha, Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husain kauliwa huko Karbala, Husain kauliwa huko Karbala. Ni kosa la bayana lisilofichika, ni kosa la bayana lisilofichika, alilofanyiwa Imamu Hussein, alilofanyiwa Imamu Hussein, Hussein kauliwa huko Karbala, Hussein kauliwa huko Karbala. Husainun, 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 Husain, Husainun, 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 Husain, Husain kauliwa huko Karbala, Husain kauliwa huko Karbala. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niliyoitanguliza ni aya ya tupasa tujifunze, lakini kwa bahati mbaya namna ilivyobebwa aya hii na mtizamo wa aya hii, watu wakaubeba mitizamo ya aina mbili. Mtizamo wa kwanza ni kupinga historia, lakini si historia tu, bali ni kupinga historia fulani. Ni kwa sababu tunataka tupinge historia fulani, lakini desturi ya mwanadamu katika maisha yake, kadri anavyoishi na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiitizama na ukitizama mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, historia ina nafasi kubwa katika Uislamu. Historia ina nafasi kubwa katika jamii. Historia ndiyo rada ya jamii. Historia ndiyo iliyohifadhi Uislamu. Historia ndiyo iliyotufikisha hapa tulipofika. Lakini historia inakuwa imebeba mambo mawili.
Ambiwa rekodi ya Wanaisraeli ilikuwa ni rekodi mbaya mno. Hakuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipata neema nyingi, ukisoma ndani ya Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa yote akawapa rekodi, akawapa ripoti yao, akawafungia historia yao. Pamoja na yote na mwisho Nabii Musa mwisho akawaambia, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Mwisho akawaambia, pamoja na yote nimekufanyieni nyinyi wana wa Israeli, lakini hatima ya yote mioyo yenu yote, mioyo yenu imekuwa kama mawe, migumu kama mawe. Bimaana la takbalu iman, mioyo isiyopokea imani, bali si migumu tu kama mawe, bali ni migumu zaidi kuliko mawe, kwa sababu mawe ukisoma ndani ya Qur'ani hupasuka yakatoa maji kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mawe huporomoka juu kwenda chini, kisha yakajenga mlima biidhnillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mioyo ya wana wa Israeli ilikuwa ni migumu kuliko mawe, ni migumu zaidi ya mawe. Visa kama hivi vinavyotajwa ndani ya Qur'an, historia kama hii ni upate na ujifunze kwamba mimi ninahitaji kuwa kama nani. Je, nilivyo sasa mimi nina rekodi kama waliokuwa nayo rekodi wana wa Israeli? Rekodi yangu ni kama rekodi ya wafuasi wa Musa wale sahihi, au ni wafuasi wa Musa waliokuwa hawako katika njia sahihi? Historia ina nafasi yake na haiwezi kukataliwa. Lakini tunapokuja katika majlisi zetu hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zinakubalika katika upande historia yake, lakini zakataliwa katika upande mwingine historia yake. Unapotaka kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutakuruhusu kwa historia fulani, kwa mfumo fulani, lakini hatutokuruhusu kwa historia fulani. Twaweza tukakaa tukaamua kuweka historia ya kujifunza, ya kukumbushana namna alivyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alizaliwaje, ilikuwaje, kilitokea nini, alifanya nini. Hii ruksa hiyo twaweza kufanya sababu. Kwa hiyo tuko pamoja katika historia ya kitu kinachoitwa kuzawa kwa kiumbe ambaye ni muhimu katika Uislamu, kwa kiumbe ambaye ni mbora katika Uislamu, na kwa viumbe ambao ni bora katika Uislamu, basi historia zao tuzitoe katika mfumo wa mazazi, na tusimamishe majalisi chungu nzima, tukae tufanye hafla za kusherekea, tusherekee kwa kiwango tunavyoweza. Mkiweza sherekeeni wiki, mkiweza sherekeeni mwezi, mpaka miezi mitatu, namna mtakavyoweza mtasherekea. Lakini upande wa pili ambao ni mzito zaidi, kujifunza na kupeana historia ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa Inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika wewe utakufa na wao pia watakufa. Tumechukua rekodi yetu nzuri alipozaliwa mpaka na namna maisha yake yalivyoishi, lakini tujue Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukae tuomboleze kuondokewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuonyeshe huzuni zetu kwa kuondokewa na neema ile. Wakati alipotuma tulifurahia, wakati alipoondolewa, kwa nini tusipate mazingatio? Kwa nini tusijifunze? Je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituachia nini? Leo sheria ya Kiislamu inakwambia kila siku unapolala ni bora ukaacha usia, kila unapolala uache usia. Lakini tukiuliza kama kila unapolala unaacha usia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliacha usia gani? Ukisukundua baadhi ya vitabu unaambiwa lam yusi bishay, hakuhusia hasa katika swala zima la uongozi, bali aliondoka. Na hali ya kuwa Umar bin al-Khattab yuko kitandani, Aisha anamtuma Abdullah bin Umar, anamwambia nenda kwa baba yako, mfuate baba yako yuko kitandani, mfuate baba yako amezidiwa sana, nenda akamwambie, je, haachi usia? Ala yastakhlif, hataki kuachia umma wa Bwana Mtume sallam kiongozi. Abdullah bin Umar akaenda akamwambia baba yake, watu wanadhani kwamba eti wewe hujaacha khalifa, wanadhani kwamba wewe utaondoka umma huu wa Bwana Mtume sallam utauacha hauna kiongozi. Hivi baba, waonaje ikawa kuna mtu mchunga mbuzi akawa ana mbuzi zake, kisa mbuzi zile anazichunga, baadaye baadaye akaamua kuziacha. Je, si utaona kwamba zitapotea? Akasema riayatu nasi ashaddu min riayati lhaya, akasema kuwachunga watu ni kukubwa zaidi kuliko kuchunga wanyama. Amweleza baba yake swala namna lilivyokuwa zito, lakini utanyuma historia ya kufanya tukio hili. Kwa bahati mbaya, wale ambao wanaamua kwenye mahistoria hiyo wakitumia aya niliyotanguliza, wakidhani kwamba aya ndivyo inavyoendana na matakwa yao. Kumbe aya ya Mwenyezi Mungu yaeleza kitu kingine na ya kutaka ufanye kitu kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, umma ule umepita na yale walioyachuma. Ikafasiriwa kwamba watu waliopita, watu wameshaondoka, wewe wataka nini? Uko nyuma, wewe wataka nini? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, umma ule umeshapita ukachuma ulioyachuma. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mwatakiwa kuchuma ya kwenu mtakayachuma. Wala tusalun, na wala hamtoulizwa nyinyi amma kanu yaamalun, kwa vile walivyokuwa wakivifanya wao. Kwa hiyo umma huu maana yake sasa wanasema umma huu, umma uliopita umeyachuma ulioyachuma, ikawa wamechuma mema ni ya kwao wao, hayakuhusu wewe, ikawa wamechuma mabaya ni ya kwao, hayakuhusu wewe. Walakum ma kasabtum, na nyinyi ni juu yenu kushikamana na ya kwenu yanayokuhusuni. Wala tusalun, na wala hamtoulizwa nyinyi amma kanu yaamalu, wale yaliyochuma wao, bali nyinyi mtaulizwa ya kwenu. Sijaona kinachozuia historia.
Umesema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, umma ule umepita na walioyachuma. Twafahamu waliyachuma kheri ni ya kwao, waliyachuma mema ni ya kwao, walichuma mabaya ni ya kwao. Walakum ma kasabtum, na ni juu yenu nyinyi kuyachuma yenu mazuri kwa kuyaacha yale mabaya walioyaacha. Yale mabaya waliofanyika nyuma, nyinyi mjifunze kwa historia yao ili mwepukane na mabaya yao. Kwa hiyo ni jukumu lenu nyinyi kuchuma mazuri, kwa sababu mmepewa historia katika Qur'an, mmepewa historia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyoishi. Kwa hiyo mlitakiwa msimame katika yale mazuri. Kisha aya ikasema wala tusalun, wala hamuulizwi. Lakini aya haisemi wala tasalun, wala msiulize. Laiti Qur'ani ingesema wala msiulize, tungelijua yale hayatuhusu. Lakini Qur'ani imesema hamtoulizwa kwa yale waliyofanya wao. Waliyofanya wao hamtoulizwa, lakini hauzuili kuuliza, kwa sababu kuuliza ni sehemu ya kupata historia. Sasa aya hii ndivyo namna ilivyotumika, lakini aya inabainisha majukumu. Watu waliopita wana majukumu yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atabeba mzigo wake siku ya Kiyama, kila mtu atabeba mzigo wake. Waliotangulia watabeba mizigo yao, waliochelewa watabeba mizigo yao. Hakuna mmoja atakayeulizwa mzigo wa mwingine. Lakini hatukufungiwa kujifunza. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Al-Imamu Al-Hussein ana historia katika Uislamu, tena historia nzito. Al-Imamu Al-Hussein, kwa hadithi tulizozitaja katika masiku yaliyopita, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna Allaha ja'ala dhurriyati, hakika Mwenyezi Mungu amejalia kuendelea kwa familia yangu, kuendelea kizazi changu, fi sulbi Ali, kiendelee kupitia Ali. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib watoto wake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni watoto wa Bwana Mtume. Nakumbusha hadithi ilipoanza mwanzo ilisema inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabii fi sulbi, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kila kizazi cha mtume. Inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabiyyin fi sulbi, Mwenyezi Mungu amejalia kila kizazi cha mtume chaendelea na yule mtume mwenyewe. Ana mtoto wa kiume, kizazi chaendelea. Lakini kanuni ya kwangu mimi imefutika, wajaala dhurriyati, amejalia kizazi changu mimi fi sulbi Ali, kiendelee kupitia Ali bin Abi Talib. Kwa maana watoto wa Ali bin Abi Talib abna'u rasul watakuwa ni watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolithibitisha ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha katika ayatul mubahala, katika tukio la maapizano baina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Manasara pamoja na Mayahudi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowakatalia Mayahudi kwamba Isa bin Maryam hakuwa mwana wa Mungu wala si Mungu, wale wakawa wakipingana sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, atakayekuhoji kuhusiana na tukio hili baada ya wewe kupewa elimu kuhusu tukio hili, faqul nad'u abna'ana wa abna'akum, waambie tuiiteni watoto wenu na sisi tuite watoto wetu, wanisaakum wanisaana wanisaakum, na sisi tuite wanawake katika upande wetu Nyinyi mlete nafsi zenu na sisi pia tulete nafsi upande wetu. Thumma nabtahil, kisha tufanye maapizano. Fanaj'al la'nata Allahi ala al-kadhibin, kisha laana Mwenyezi Mungu iwapate warongo. Wafasiri wote duniani wa Qur'an wakatuambia watoto wetu waliitwa katika upande wa Waislamu waliitwa Al-Hasan wal Hussein, watoto waliowakilisha Uislamu. Kisha katika upande wa wanawake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumchukua yoyote katika wake zake, bali upande wa wanawake akamweka Fatima Zahra. Bado ugomvi tu salafu salih kwa kina nani? Kwa hiyo akamweka Fatima Zahra. Katika upande wa nafsi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamweka Ali bin Abi Talib. Walipokuja manasara katika mapizano, askofu akasema, ya ma'shara nasara, enyi manasara, la tatabahalu bihim, msifanye nao mapizano hayo. Inni ara wujuhan, mimi ninaona nyuso ambazo laiti zingelimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuzila aljabala min makanihi ila makanin akhar la azala. Laiti nyuso hizi zingelimtaka Mwenyezi Mungu auhamishe mlima autoe sehemu na kuupeleka sehemu nyingine, basi mlima ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeuhamisha. Huyo ndo al-Imamu al-Husayn, mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukitazama katika hadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man arada, atakayependa katika nyinyi Waislamu, an yandhura ila sayyidi shabab ahli aljanna, anataka kujua watu wa peponi wanakuwa kwa sura gani, kwa shekili gani, kwa mtizamo gani, wana muonekano gani vijana wa peponi. Ukitaka kulijua hilo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema falyanzur ila al-Husaini bin Ali, basi wewe mtizame Husaini bin Ali, utapata taswira ya kutosha kuhusu vijana wa peponi wanakuwa vipi. Vijana wa peponi mfano wake ni al-Imamu al-Husaini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kinanukuliwa kisa kutoka kwa Ya'la bin Murra, anasema kharajna ma'a nabi, siku moja sisi tulipata kutoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ta'amin du'ina lahu, kuna chakula tulialikwa sehemu, tukatoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya chakula hicho. Kisha tulipoondoka kwenda katika sehemu ile ya chakula, katika nyumba tulialikwa katika chakula, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa akicheza na al-Imamu Hussein. Mwisho wa yote faqabbalahu, akambusu, akasema Husainu minni wa ana min Husain, Husaini anatokana na mimi na mimi ninatokana na Husaini. Ahabba Allahu, Mwenyezi Mungu anampenda man ahabba Husainan, yule mwenye kumpenda Husaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja mwenye kumpenda Husaini. Anayempenda Husaini ndiye mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husainu sibtun min al-asbab. Ili usiulize ukachanganyikiwa ni Husaini gani, anasema ni katika mjukuu miongoni mwa wajukuu. Ukimpenda huyo, hakika wewe jihesabu ni katika watu wanaompenda Mwenyezi Mungu. Hali ya kuwa maneno haya ndani ya Qur'ani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliambiwa kwamba awaambie wakiwa wanampenda Mwenyezi Mungu basi wamfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anampenda mtu atakayempenda Hussein. Kama hukumpenda Hussein bado hukumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema Hussein anatokana na mimi na mimi mwenyewe natokana na Hussein. Kwa hiyo ahabballahu man ahabba Hussein. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atampenda mtu anayempenda Hussein. Katika riwaya pengine Hussein ni nani? Ana manzila gani katika Uislamu? Hapa nitasoma hadithi inayopatikana katika kitabu Minhaju Sunna juzu ya 4 ukurasa wa 21. Minhaju Sunna anasema mwandishi wa kitabu hiki kapokea hadithi, anasema kupendwa Hussein si kupendwa Hussein tu kama watu wanavyofikiri kirahisi namna hiyo, kupenda tu mutlaqul hub, yani kupenda. Hapana. Katika riwaya ananukuu ambayo ameitoa rawa Salman al-Farisi, imepokea kutoka kwa Salman al-Farisi qala, anasema dakhaltu ala nabi, nimeingia kwa Bwana Mtume sallam, fa idha al-Husayn bin Ali ala fakhdi, nikamkuta Husayn bin Ali yuko katika mapaja yake. Wa huwa yaltamu fahu wa yaqulu anta sayyidu bin sayyid, anta imamu bin imami wa akhu imam wa abu al-a'imma wa anta hujjatullahi wa ibn hujjatihi wa abu hujjati tis'ati min sulbika tasi'uhum qa'imun. Maneno haya yana tafsiri ifuatayo: anta sayyidu ibn sayyid, wewe ni mtoto wa sayyid. Si katika tafsiri nyingine mtoto wa sharifu kama tulivyozoea, wewe ni sharifu mtoto wa sharifu kwa tafsiri ya tulozoea. Anta imamu ibn imam, wewe ni imamu, wewe ni kiongozi, tena mtoto wa kiongozi. Wa akhu imam, na wewe ndugu yako pia ni imamu, ni kiongozi. Wa abul aimma, na wewe ni baba wa maimamu. Wa anta hujjatullahi, na wewe ni hoja ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Wa ibn hujjatihi, na ni mtoto wa hoja ya hoja ya Mwenyezi Mungu katika ardhi yako. Wa abu hujjati tis'ati min sulbika tasi'uhum qa'imuhum, na maimamu tisa, viongozi tisa wanatoka kupitia mgongo wako. Minhaju Sunna yeye amenukuu kipengele kifupi cha hadithi hii ambayo nilitaja katika Hayatul Imam al-Hussein juzu ya kwanza. Yeye amenukuu maneno haya ya mwisho, anasema qala Rasulullah wa hadha yaani al-Hussein imamu ibn imami, ni kiongozi mtoto wa kiongozi, abu aimmati tisa, ni baba wa maimamu tisa. Kwa hiyo si bure, si tu man ahabba Hussein ahabbahu Allahu man ahabba Hussein. Lazima tujue cheo cha al-Imamu al-Hussein kwamba ni kiongozi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtoto wa kiongozi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni baba wa maimamu imamu tisa wanaokuja kutokana na mgongo wake. Yakunu min ba'di 12 khalifa, watakuwa baada yangu viongozi 12, basi tisa watoka katika mgongo wa al-Imamu al-Hussein. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hana raha katika maisha yake baada ya kuzaliwa al-Imamu al-Hussein. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa na raha katika maisha yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapendi kumuona al-Imamu al-Hussein anahuzunika katika maisha yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapendi kumuona al-Imamu al-Hussein anachukia katika maisha yake. Katika hadithi iliyonukuliwa katika kitabu Sir Anasema hadithi amepokea kwa Yazid bin Abi Ziyad qala, amesema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min baiti Aisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Famarra ala babi Fatima, bas akapita katika mlango wa Fatima. Fasamia Husainan yabki, akawa amemsikia Husaini analia. Amepita tu katika mlango wa Fatima, anasikia Husaini analia. Katika miongoni mwa matukio, Ummul Fadhl alimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia mimi nimeota ndoto mbaya. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu, nimeota ndoto mbaya. Ndoto gani hiyo mbaya? Akaona nimeota pande la damu namna hiyo. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, umeona jambo zuri, siku ya leo Fatima az-Zahra atakuwa na mtoto, atakuwa na mgeni. Ndipo akazaliwa al-Imamu Hussein. Sasa pande la damu ni nini? Bwana Mtume sallam baada ya kufika kumuona al-Imamu al-Hussein, tutaona ishara yake. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa apendi kumuona al-Imamu al-Hussein ana huzuni au analia. Basi alipopita katika mlango wa Fatima, waqal li Fatima, Bwana Mtume sallam akamwambia Fatima, alam ta'lami anna bukaahu yu'dhini, hivi ewe Fatima, hujui kwamba al-Imamu al-Hussein anapolia mimi naudhika? Kwa nini asiseme al-Imamu al-Hasan? Kwa nini asiseme Hasan anapolia mimi naudhika? Kwa nini anasema hivi, hujui we, mbona wanitesa mimi, mbona wanipa taabu? Hivi hujui kwamba Hussein anapolia mimi naudhika? Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndiye al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein aliyefikwa na haya ambayo tunaambiwa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. Alafu ukitizama mukabili wake, mtu aliyekuwa upande wake wa pili, Al-Imamu al-Hussein wakati anapelekewa taarifa, wakati Muawiya alipokuwa anaangamia, imefikia mwisho wa maisha yake, Muawiya alifanya jambo kubwa, kwa sababu anajua mwisho wa maisha unaenda na maisha yangu ndo basi tena. Akafanya umtizame al-Imamu Hussein hapo. Muawiya alipokuwa anaangamia, daa al-Walid hakimu al-Madina, alimwita bwana mmoja anaitwa Al-Walid. Muawiya amezidiwa, yuko kitandani, amezidiwa, yuko hoi, akamwita Al-Walid. Alipomwita Al-Walid akamtuma kabla yeye hajafa, akamtuma kwa Al-Imamu Al-Hussein, kwa sababu Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa anatambua uzito wa Al-Imamu Al-Hussein, anajua uzito wa Al-Imamu Al-Hussein, anajua umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimtizama Hussein. Akajishauri Muawiya, nikifa mimi Yazid bin Muawiya atatawala vipi aliyakuwa mtu wa sasa hivi alioacha sasa hivi katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa na raha, hapendi kumuona anaudhiwa, hapendi kuona Al-Imamu Al-Husaini analia. Alikuwa ni mkali anapomuona Al-Imamu Al-Husaini analia. Nitaanza vipi? Umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam una historia ya Al-Imamu Al-Husaini.
Shahada walizosoma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam special kwa al-Imamu al-Hussein, wakaona upekee wa al-Imamu al-Hussein kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitaanza vipi? Akajaribisha kwanza kuipima ili ajue Yazid bin Muawiya itakuwaje huko mbele. Akajaribisha Muawiya ili akifa ajue kwamba ameacha kazi gani nzito baina ya al-Imamu al-Hussein na Yazid bin Muawiya. Muawiya akaanza kutesti, akajaribu, akamwambia toka ewe Walid, nenda kwa al-Imamu al-Hussein, mwambie al-Imamu al-Hussein nataka akiri na akubali baada ya umauti wangu mimi mwanangu Yazid bin Muawiya atakuwa mtawala, kwa sababu nikianza kwenye jamii moja kwa moja ni hatari. Kwa tupate fikra za al-Imamu al-Hussein, tujaribu, yawezekana, tujaribu, tunaweza kufanikiwa. Hapa ndipo utamjua Yazid bin Muawiya ni nani. Ajabu katika umma wa Kiislamu, mambo wanayofanya leo wakiyaona kwamba wao ndo wao na ni mitwari ya kupita kiasi. Kulikuwa kuna watu waovu, nyinyi tu mwajifananisha na uovu. Leo yale mambo mazito katika Uislamu, yale mambo mazito katika Uislamu ndiyo yamefanywa ni mepesi, yakafanywa mepesi mno. Ukiingia ndani ya Qur'ani, nataja ala sabili mithali mambo mawili tu ambayo katika sheria ya Kiislamu ni mazito mno, lakini umma wa leo wayaona mepesi. Sasa wepesi huu umeutoa wapi? Leo hakuna jambo kubwa sana katika Uislamu kama Qur'ani ilivyoeleza ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kila lafdhi, tizama ugumu wa lafdhi. Lafdhi yenyewe ina tofauti na lafdhi katika aya nyingine. Katika kilma ambacho Mwenyezi Mungu ametumia neno kutokukurudia, ametumia katika baadhi ya vitu. Miongoni ni aya inayohusu pombe, innal khamra wal maisir rijsun min amali shaitani fala taqrabuha, hakika pombe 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 ni uchafu wenye kutokana na mashetani. Wewe ukinywa pombe wajifananisha na mashetani. Wewe ukifanya pombe, ukinywa pombe wewe ni mtu wa shetani. Qur'ani imesema fala taqrabuha, usikurubie. Wafasiri wanakwambia nini maana kukurubia? An la tufakira fihi, maana yake usifikirie. Usikae kama Muislamu ukafikiria kunywa pombe, jambo baya katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala taqrabu zina innaha kana fahishatan wa sa'a sabila, usikurubie zina, hakika zina ni uchafu mbaya mno. Sasa Mwenyezi Mungu ametumia neno usikurubie katika pombe, ametumia neno usikurubie katika zina, lakini likabadilika likawa nyepesi. Wanywa pombe katika Uislamu sasa hivi ni kitu kirahisi mno, kidogo sana. Kunywa pombe unaonekana mtu wa kawaida. Kunywa pombe umeambiwa usikurubie, lakini kunywa pombe wajiona ni mtu wa kawaida, wahisi ni Muislamu, tena Muislamu tu, wala hakuna tatizo la aina yoyote. Mzinifu au ni haya, japo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema katika tafsiri ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu alijalia alama ya uzinifu huwa inakuwa katika moyo. Yaani wakati mtu anapomaliza kuzini, usidhani ajuti au ahuzuniki, atahuzunika tu hatima ya yote.
Lakini ni mambo mepesi, ni mambo mepesi katika ulimi, ndimi kusema wala takrabu zina. Kusema wala takrabu zina utasema vizuri, lakini wakati wa utendaji ndio wa kwanza watu wakaenda mbali zaidi. Tazama ulimwengu wa leo. Sasa mbali na Waislamu kuona hivi, wakaona hata kiongozi kuwa ni sharib al-khamr, kuwa ni mnywa pombe, japo Qur'ani yakataza, hakuna mtu mbaya kama mnywa pombe, hakuna mtu mbaya kama mzinifu, lakini aweza kuwa kiongozi wa Kiislamu. Waweza kumpigia kelele mchana na usiku, awe kiongozi wa Kiislamu, rekodi yake mnywa pombe. Waweza kumuona kwamba huyu ni khalifa wangu, tena ukamtafsiri kwamba hata ukitizama maneno ya al-Imamu al-Hussein anapomzungumza Muawiya, anapomzungumza Yazid bin Muawiya, alipoambiwa akamshangaa aliyeleta ripoti. Al-Imamu al-Hussein alipojiwa na Al-Haq akamshangaa kutoka nyumbani kwa Muawiya kumfuata al-Imamu al-Hussein, eti lengo al-Imamu al-Hussein ampe akiri, na akikiri yeye basi umma wote umekubali kwa Yazid bin Muawiya ni kiongozi. Al-Imamu al-Hussein alipoambiwa hivyo, fa imtana al-Imamu liijabati, Imamu akaona ni vigumu kumjibu huyu bwana, lakini akaona pengine niwakumbushe mtu ambaye wewe uliotoka uko ulikotoka wanifuata mimi, waniambia mimi nikupitishie, nitie saini, nijaze kwamba awe ni kiongozi wako wewe na mimi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hebu ngoja nikukumbushe. Al-Imam al-Hussein akamwambia, ayuha al-amir, wewe kiongozi wa Muawiya, wewe kiongozi wa Muawiya, inna ahlu baiti nubuwa, watu wa nyumba iliyoteremka utume, wa ma'adinu risala wa mukhtalafu almalaika, tena sehemu malaika, nyumba hiyo malaika wanapishana kuteremka. Ufikiri tu wewe umetoka katika nyumba uliotoka, waja katika nyumba iliyoteremka utume, waja katika nyumba malaika wapishana, waja katika nyumba ya risala, Uislamu ndipo ulipoteremkia hapo, waja katika nyumba hiyo pasi na wasiwasi. Wataka nini? Wataka mimi nikupe ripoti na nitie saini kwamba Yazidi awe ni mtawala wa Waislamu. Akamwambia, bina fataha Allahu wa bina khatama. Mwenyezi Mungu amefungua uongozi wa Kiislamu, kusimamia umma wa Kiislamu, kuendesha umma wa Kiislamu. Fataha bina, amefungua kwetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ana da'watu Ibrahim wa bushra Isa, mimi ni yule niliomba kwa dua ya Ibrahim na niliyebashiriwa na Isa. Hapo ndipo utume ulipofunguka. Wa bina khatama, na kwetu Mwenyezi Mungu atahitimisha uongozi huu wa Yazidu. Sasa nakueleza, angalia uzito. Nyumba imeteremka utume, umeteremka risala ya Kiislamu, malaika wanateremka, alafu wewe huyo mtu aliyekutuma ili tumpe Yazidi, huyo Yazidi mwenyewe wewe wamjua. Akasema Yazidu rajulun fasik, Yazidu ni mtu muovu, Yazidu ni mtu muovu. Wewe unakuja unanipata mimi mtu wa nyumba iliyoteremka utume, pasi na kufikiri, pasi na kukaa na kuangalia, umetumwa eti unaniambia mimi leo nikupe kiongozi awe muovu, fasik. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama laiti kama mtu kama Yazidi angetoa habari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, yani dalili yake Yani Yazidi atakapokuja kukueleza jambo, akikujia na habari, habari yake Uislamu na kutuma uchunguze, uchunguze habari yake. Leo waja wataka mimi niende kinyume na Qur'an. Sharibul khamr, Yazidi hakuwa ni fasiki peke yake. Imam Hussein anasema alikuwa ni mnywa pombe. Sasa akataa. Waqatilu nafsi almuhtarama, mwenye kuua nafsi zilizoheshimika. Fungua vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa, wamezungumza sana tukio hilo. Kwa nini wamelizungumza sana? Wamezungumza kwa sababu Yazidi aliua masahaba wote. Yazidi katika sira yake aliona watakaompa nguvu al-Imamu al-Hussein na watakaomharibia kwanza ni masahaba. Kwa alianza na masahaba. Ukifungua katika kitabu Tarikh al-Khulafa cha Suyuti, anakwambia Yazidi aliwaua masahaba na akawa amrisha uzinifu kwa wanawake wa masahaba. Mtu muovu kiasi hicho. Sahaba leo tunaambiwa man huwa sahabiyu. Leo ukisema neno, yani maneno leo wanayoambiwa mashia ni maneno ya kumweleza Yazid bin Muawiya, ndio neno anakuja kueleza Shia eti haishimu sahaba. Yani Shia ambaye anajua watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye anakueleza sahaba kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi, ambaye anakueleza sahaba kwa mujibu wa historia, yeye awe Shia ni mbaya zaidi kuliko Yazidi. Kwenye vitabu Yazidi aliua masahaba wengi. Kwa lugha nyingine, ukifungua msahafu Abdallah al-Farisi anasema aliwatia miguu, kustopisha. Kifupi, aliwatia miguu masahaba. Umar bin Abdul Aziz siku moja alipokuwa nyumbani kwake akajiwa na jamaa. Wale jamaa walipomjia, fadhakaru, wakamtaja Yazid katika nyumba yake. Aliyemtaja Yazidi akasema Amirul Mu'minin. Umar bin Abdul Aziz akamwangalia uzuri aliyosema Yazid Amirul Mu'minin, na akaamrisha kwamba ni marufuku katika Waislamu kumwita Yazid bin Muawiya Amirul Mu'minin. Tena atakayesikiwa akimwita Amirul Mu'minin yudrabu 20 sauta, atakula viboko 20. Kwa Umar bin Abdul Aziz, ukimwita Yazid bin Muawiya Amirul Mu'minin una viboko 20. Mtu muovu sampuli hiyo, mu'linu bil fusq, anatangaza uovu. Yazid bin Muawiya ni mwenye kudhihirisha uovu wazi wazi, anauonyesha uovu wa mithli. Na mimi unayenijua wewe, mimi uliofunzwa na Uislamu wewe kuhusu mimi, mimi nilielezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukanisoma vizuri, ukanijua mimi. La yubayi, hawezi kumpa kiapo cha utiifu mfano wa mtu kama Yazidi. Mtu kama Yazidi hawezi kupata kiapo cha utiifu. Siwezi kukubali akawa ni kiongozi mzuri. Kwa nini? Jambo la kwanza, ushaporomosha Uislamu. Leo pangelikuwa katika umma huu, ilitakiwa katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo wao wamefahamu maana ya Husainu minni wa ana min Husain. Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini, kwa sababu Husaini ndiye aliyekomboa Uislamu. Kama isingelikuwa hivyo, leo ungekuta viongozi wa Kiislamu ni walevi, leo ungekuta viongozi wa Kiislamu ni mafasik, leo ungekuta viongozi wa Kiislamu mpaka. Lakini al-Imamu Waliokuwepo katika tukio lile lililotendeka. Ilikuwa ni huzuni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa ni huzuni kwa masahaba, ilikuwa ni huzuni katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla tukio halijatendeka. Haya yote tuambiwa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba ilikuwa ni huzuni kubwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alibashiri tukio hili. Bwana Mtume kila mara alikuwa akilibashiri tukio hili kwa sababu lilikuwa ni huzuni kubwa wakati huo, kabla tukio lenyewe halikutendeka. Ukitizama, nitasoma tafsiri moja, maneno ya Ummu Salama, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kisha na maneno ya Aisha Ummul Mu'minin. Kwa maana nyingine nitasoma wale walioishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watufunze nyumba zao zilikuwaje kuhusu Husaini wakati huo. Ummu Salama anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam jalisan dhata yawmin fil bayt. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa katika nyumba yangu, amekaa zake Bwana Mtume sallam katika nyumba yangu. Faqala, kisha Bwana Mtume sallam akaniambia, la yadkhulanna alayya ahadun, simtaki mtu yoyote ndani kwangu. Agizo anamwagiza Ummu Salama kwamba sitaki kumuona mtu yeyote nyumbani mwangu. Akija mtu yoyote usimruhusu kuingia, sitaki mtu hapa ndani leo. Fantadhartu, sema mimi nikasubiri. Fadakhala al-Husayn fasami'tu nashijan nabi, anasema akaingia Husayn. Alipoingia Husayn, fa idha al-Husayn fi hijri, nikachungulia nikamwona mimi ghafla nimeshangaa namuona Husayn amekaa katika mapaja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimeambiwa asiingie yoyote. Ghafla nasikia uko kama mtume ananong'ona. Niliposikia kama mtume ananong'ona nikachungulia. Kuchungulia namuona al-Imam al-Hussein katika mapaja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamsahu ra'sa, akimfuta kichwa, amekaa naye anamfuta kichwa, huku Bwana Mtume sallam akinung'unika, wa huwa yabki, na akaanza kulia, anamfuta kichwa analia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analia katika nyumba ya Ummu Salama, yuko peke yake, amejitenga, yuko katika huzni. Faqultu la, nikamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nikaona kwamba Mtume analia, pengine alikuwa akipata wahi, anapokea wahi wa Mwenyezi Mungu. Basi alipoachiwa Husaini akaingia, Husaini akawa ameharibu kila kitu, akaanza kulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndivyo Ummu Salama alivyofikiri, akasema wallahi ma alimtu hatta dakhala. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, usilie, mimi nilikuwa sijui chochote mpaka ameingia. Mimi ghafla nimemuona anaingia, usilie, ni ghafla, sijamruhusu, ukaona mimi nimevunja amri yako. Faqala li, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Ummu Salama, Ummu Salama akaniambia, inna Jibraila kana ma'ana fil bait, nilipokuambia asiingie mtu, Jibril alikuwa katika nyumba yangu, ndio maana nikakwambia asiingie mtu yoyote. Faqal, kisha Jibril akaniambia, atuhibbuhu, je, wampenda huyu Hussein? Wampenda huyu uliokuwa naye?
Qultu na'am, nikamwambia ndiyo, nampenda niliyekuwa naye. Faqal, akasema amma inna ummataka, ninakwambia hakika ya umma wako wewe, si umma wa Firaun. Ninakwambia hakika ya umma wako wewe, si umma wa wana wa Israeli. Ninakwambia inna ummataka, hakika umma wako, sataktuluhu, utamuua, biardhin yuqalu laha Karbala, katika ardhi inayoitwa Karbala. Ndicho kilio changu Ummu Salama, ndicho kinachonikosesha furaha, ndicho kinachonifanya ninalia, ndicho kinachonifanya ninamfuta kichwa chake. Jambo zito. Bwana Mtume sallam anahuzunikia msiba wa al-Imamu al-Hussein kabla haujatokea katika nyumba ya Ummu Salama. Msiba huo ulihamishwa vile vile katika nyumba ya Aisha. Ulikuwepo msiba huo katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Rawat Aisha qalat, Aisha anasema dakhala al-Husayn bin Ali ala rasulillah wa huwa yuha ilayhi. Tukio likijirudia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa. Aisha anasema alikuwa al-Husayn amekuja akaingia kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipata wahi. Fanazala ala rasulillahi wa huwa munakkab, faqala Jibril, Jibril akasema atuhibbuhu ya Muhammad, wampenda ewe Muhammad. Maneno yalitoka katika nyumba ya Ummu Salama, wampenda huyu ewe Mtume Muhammad. Qala wama liya la uhibbu ibni, ni vipi msimpende mtoto wangu, mtoto aliokomboa Uislamu, mtoto aliokimbiza Mayahudi na Manasara. Ni vipi nsimpende mtoto aliyoteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mwanangu? Akamwambia, kwa nini nisimpende? Qal, akasema fa inna ummataka sataktuluhu min ba'di, umma wako watamuua baada yako. Famadda Jibril faatahu biturbatin bayda, Jibril akamletea udongo. Faqal, akamwambia fi hadhihi al-ard, katika ardhi hii, yuqtalu ibnuka hadha, atauawa mtoto wako hapa. Wasmuha Taf, na ardhi hiyo inaitwa Taf. Ndio maana kusoma baadhi ya vitabu inaitwa waqi'atu Taf, kulingana na jina la sehemu hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akihuzunika na msiba wa al-Imamu al-Hussein kabla msiba ule haujatokea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huzuni haikumtosha. Hakuhuzunika peke yake, alitafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitizama masahaba hawa wana uwezo pengine wasimkute al-Imamu al-Hussein. Nimtafute nani ambaye ana uwezo wa kumkuta al-Imamu al-Hussein? Pengine Mwenyezi Mungu atamjalia katika umri wake akutane na al-Imamu al-Hussein. Nani atakuwa siku hiyo wa kumsaidia al-Imamu al-Hussein? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifikiria hilo. Katika hadithi aliyoipokea Anas anasema, Anas bin al-Harith anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, amesema inna ibni hadha, hakika mtoto wangu huyu, wa ashara ila al-Husayn, na akamwashiria al-Imam al-Husayn, yuqtalu bi ardhin yuqalu laha Karbala, atauawa katika ardhi inaitwa Karbala. Sasa tufanyeje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huzuni kwako na huzuni kwetu. Hussein wampenda, anatokana na wewe. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu anampenda atakayempenda Hussein. Sasa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, tufanye nini? Tutafanyeje?
Vipi tatizo hili? Tutakabiliana vipi na janga hili kabla halijatokea? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna njia. Hussein anatokana na mimi nimesimamisha Uislamu, na mimi natokana na Hussein atanibakishia Uislamu, atanisimamishia Uislamu. Kwa hiyo akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faman shahida dhalika minkum, mimi sijui nani atakayebaki mpaka atamkuta al-Imamu al-Hussein. Simjui yoyote ambaye atakayebaki katika masahaba zangu mpaka atafikia tukio la kumkuta al-Imamu al-Hussein. Lakini mimi ninasema faman shahida dhalika minkum, atakayeshuhudia tukio hilo katika miongoni mwenu, faliyansuruhu, amnusuru al-Imamu al-Hussein. Lakini al-Imamu al-Hussein katika vita vya Karbala, e wallahi la hadithun adhim, e wallahi la hadithun la yutahammal, e wallahi la musibatun adhima ma a'dhamaha. Kwa sababu ukisoma katika tarehe unaambiwa hakuna vita vikubwa mabakata alayhi, vita ambavyo mtu ambaye ameliliwa na mbingu na ardhi baada ya Zakaria, baada ya Yahya bin Zakaria. Someni tafsiri za baadaye. Yahya bin Zakaria wakati alipokufa zililia mbingu na ardhi. Wakati alipokufa Yahya bin Zakaria, fauidat musiba, msiba ukarejeshwa baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zililia mbingu na ardhi kwa mauti ya al-Imamu al-Hussein. Mwanamke mmoja anasimulia, anasema siku alipouawa al-Imamu al-Hussein tulikaa miezi kadhaa tunaona mawingu ni mekundu, kaannaha tumtiru dama, kama vile tunataraji kwamba huenda ya mawingu yakadondosha damu. Ilifunga ikawa ardhi ya ajabu. Walikaa kwa muda wa kipindi kirefu, miezi kadhaa toka alipouawa al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein alipokuwa katika vita vile vya Karbala, masahaba wameambiwa atakayemuona anatakiwa kumnusuru. Al-Imamu al-Hussein katika vita vile anauliza, hal min nasir yansurni, kuna mtu yoyote anaweza kuninusuru mimi? Maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kunusuriwa. Hal min nasirin yansurni, kuna mtu anaweza kuninusuru mimi aninusuru? Vita vimeshafika, hali imeshafika, hali imekuwa mbaya kwa al-Imamu al-Hussein. Hakuwa mtu yoyote wa kujitolea. Alikuwa Zainul Abidin, alikuwa ni mgonjwa kupita kiasi. Zainul Abidin, Al-Imam Zainul Abidin yuko katika khema. Zainab anatizama huku na huko kumsaidia al-Imam al-Hussein ni nani. Zainab anafikiria namna alivyofunzwa na alivyosoma katika Uislamu, msiba ule utakuwa vipi? Na ilikuwa hakuna jinsi zaidi ya kuvumilia msiba ule. Zainab akiangalia huku na huko haoni mtu. Basi Zainab akamuona al-Imam Zainul Abidin anataka kuamka. Wakati Zainab anapiga ukelele Zainul Abidin asitoke, Al-Imam al-Hussein akasikia kwamba Zainul Abidin anazuiwa asitoke. Bwana Mtume sallallahu alayhi, Al-Imam al-Hussein akamwambia, ya Zainul Abidin, ewe Zainul Abidin, usitoke, fa innahu, kwa hakika hakitobaki kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kutoka wewe. Hadithi tulizozisoma katika vitabu vya Ahlu Sunna, katika Minhaju Sunna, ni baba wa maimamu tisa. Mtoto wake wa kwanza ni Zainul Abidin. Zainul Abidin anaona baba yake namna vita vilivyomlemea, anaona hali mbaya ya baba yake iliyomkuta, na hali ya kuwa yeye ni mgonjwa sana, lakini anaambiwa usitoke, utakapotoka kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kitatoweka. Hal nasal, tuulize Kuwa na yoyote katika masahaba ambaye aliyehudhuria na ambaye aliyeshiriki na ambaye aliyeona ala alaqal vita vile vya Karbala, na alifanya jukumu gani? Tutamchukua Al-Bara bin Azib. Huyu anazungumza tukio, anasema qala al-Imam Amirul Mu'minin, Al-Imam Ali siku moja alituambia, kwa sababu alikuwa anajua kitakachompata mtoto wake, alikuwa anatambua kitakachompata mtoto wake. Alipokuwa anatambua hilo, anasema siku moja akaskala lilbara, alimwambia Bara bin Azib, akamwambia ya Barau ayuqtalu lhusain, anauawa Husaini, wa anta hayyun, na wewe utakuwa hai, fala tansuruhu, hautamnusuru wewe. Al-Imam Ali anamwambia Bara, anambia ewe Bara, atauawa al-Imamu al-Husain, nakwambia na wewe utakuwa uko hai, hautamnusuru al-Imamu al-Husain. Bara bin Azib faqala, al-Bara akasema la kana dhalika ya amira al-mu'minin, linawezekana vipi kweli hilo? Lawezekana kweli likatokea al-Imamu al-Husain anauawa mbele ya macho yangu, alafu kisha nisimnusuru? Walamma qutila al-Imamu al-Husain, lakini alipouliwa al-Imamu al-Husain, nadima al-Bara, Baraa alijuta, alijuta, watadhakkara, na akakumbuka maqalata al-Imam Amir al-Mu'minin, akakumbuka maneno ya al-Imam Ali, fakana yaqul, na alikuwa akisema a'dhamu biha hasaratan idh lam ashhad wa uqtalu biha, yani ni bora vita hivi nisingeviona na ningeuawa kabla ya Imam Hussein, ingelikuwa ni aula kuliko kumuona al-Imamu al-Husaini namna alivyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, msiba wa al-Imamu al-Husaini ni msiba wa umma wa Kiislamu, ni msiba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni msiba wa umma mzima wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, madamu siku zipo na zinaendelea, tutaona makhatibu, tutaona mashekhe wakizungumza uwanja wa Karbala. Mtauona uwanja wa Karbala namna ulivyokuwa, mtauona uwanja wa Karbala namna